Ukitafuta utakipata.
Kuna kitu mimi nataka nione.
This time unaniweka jela. Wewe sasa hivi unaniweka jela wewe sio vipi?
Kipo kwani watoto wewe. Kwa matope mtoto wetu. Bado
Dada, mimi kuna kitu nataka
Wewe.
tunagombana na wewe utakuwa kuna kitu
nionyeshe.
Hapana.
unakitafuta.
Oya, wewe.
Wewe, kuna kitu nataka nionyeshe.
Stani hutaki.
Wewe.
Kwanza Stani, ngoja kwanza.
Basi Stani.
Stani, ngoja.
Mngenisikiliza jamani.
Stani basi.
Akusikilize nani? Akusikilize nani?
Basi Stani bwana.
Kwanza ngoja.
Jamani, watu wazima tena
Subiri kwanza wewe, kaa kwanza.
Akusikilize nani?
Subiri kwanza,
Mimi kuna kitu nataka
Watu matope hapa
subiri kwanza,
nionyeshe.
mjini.
subiri kwanza.
Dada.
Kuweni na
Hem, subiri.
Dada.
adabu.
Dada nini? Wewe
Kaa huko.
Oya, sasa hebu niache
umegombana sasa
Muwe na adabu
bwana.
Kaa, achana naye kwanza.
Hebu niache.
jamani.
Ah.
Hebu niache.
Achana naye, achana naye.
Lakini
Jamani, taua Stani. Stani taua.
Wewe usiondoke. Hebu achana naye, hebu rudi kwanza.
Mbona alivyoondoka jamani?
Hem, subiri kwanza kwanza.
Yaani bwana matope yale yale hauna lingine wewe mtu wewe.
Subiri kwanza.
Mazito jamani.
Yule bwana yule kagombana zai toka kule.
Subiri kwanza.
Matope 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 kama ndio hivi.
Mamdogo, mamdogo.
Niambie.
Huku tunapoelekea tutakuja kufanyana vibaya. Kwa sababu kama inafika hatua mnatuma watu.
Watu gani waliotumwa?
Alafu na wewe Zai, wewe unakosea sana wewe.
Hapana jamani.
Mahusiano sio ugomvi. Sasa nafikia paka stage kwa unamtumia paka watu kweli rafiki yangu kweli.
Wewe bwana hajamtuma mwenzio, hajamtuma.
Sasa hawa akina nani hao? Sasa ndugu yangu sikia iko nini? Tutoke mimi na wewe mguu kwa mguu. Twende kituoni tukachukua labii kwa sababu ya usalama wako.
Wewe naye kituo cha kutoka gani?
Yanatokea wapi?
Posta feri.
Usije ukapata matatizo ukafa ndugu yangu, mambo yakawa mengi. Twende tukachukue alabii.
Polisi wewe, polisi kwa nini? Hebu subiri, relax.
Usipende kuingilia mapenzi ya watu.
Zai na Stana sio hapa mtaani kama wapenzi nani? Kila mtu anajua kama hawa ni wapenzi.
Jamani.
Wao wapeleke polisi kufanya nini?
Kwa nini? Kwa nini anatuma watu?
Ametuma watu. Yule bwana kamwagana na matope huko na Stani na nani Zai mnanichanganya.
Mamdogo, mamdogo, nisikilize, mamdogo, mamdogo. Nyie nendeni, mimi sitaki tena, mimi sitaki. Nyie nendeni.
Kwa hiyo umekubali kwenda polisi au?
Sitaki, sitaki chochote.
Polisi.
Kwani tunaogopa polisi shoga yangu?
Lazima twende polisi tutoe taarifa.
Umesahau tumelala polisi mara ngapi?
Akifa
Waende bwana, wasitutishe.
Wewe naye akifa amua simu siku zote aje kumuua leo.
Kichwa kile.
Polisi polisi. Polisi polisi yuko nini? Polisi kaambia binadamu atuogopi lolote
tunaenda polisi. Tunaenda polisi.
Nendeni bwana, hatuogopi.
atuogopi dudu wala mende. Twendeni.
Ao.
Twendeni bwana wewe. Twende mwanangu.
Hawana haya.
Wewe unaogopa unatishia polisi? Eti tutapaka polisi polisi.
Polisi kitu gani?
Na polisi mapolisi wote wanajua.
Twende shoga yangu, twende, achana nao.
Nimezaliwa hapa nimekulia hapa.
Wewe umesahau.
Zai, mambo?
Poa.
Tunaweza kuzungumza?
Nakusikiliza.
Ungeingia kwenye gari tuzungumze.
Kwa masikio yangu nimeacha ndani ya gari au?
Hivi Zai, mara ngapi nizungumze na wewe kuhusu hili jambo?
Hebu bwana ongea bwana, mimi niondoke zangu. Sema una shida gani?
Nahitaji sana kuwa na wewe.
We kwa hiyo muda wote umenisimamisha hapo, ulichotaka kuongea ndio hicho. Una kazi.
Nilivyoivishwa sikutaka kusikia kuambiwa takuona. Wivu na hasira vikanipeleka kuya hukumu niloyaona.
Odi.
Wewe.
Afande nani?
Niko kazini. Ndo hapa.
Eh, ndo hapa.
Zai anaishi hapa.
Zai namfahamu, ni binti yangu.
Mwambie atoke nje. Na kwa nini umetoka na kisu?
Jamani, si nilikuwa napika.
Ndio utoke na silaha.
Jamani, mboga nitakata nani?
Ungeweka pembeni kwa ajili ya
Umejipanga.
Nilikwambia.
kuwasikiliza wageni. Unatokaje na silaha?
Wako kivita. Si nikwambia.
Hebu weka hicho kisu pembeni. Haya, muite huyo Zai.
Tuna vita.
Kisu pembeni. Huwezi kutoka na silaha kipindi watu
Ah, washazoea vita.
Ya hawa watu wa vita wameshajipanga.
wa mzuru ndugu.
Zai!
Tuna vita kubwa.
Kimya.
Zai! Hebu njoo.
Mwambie huyo atoke nje.
Anakuja jamani. Yaani Stani.
Niko kazini. Chochote mtakachoongea hapa kitatumika kama ushahidi.
Huyu hapo Zai.
Wewe sogea. Ndio huyo.
Ndio wewe.
Ndio huyo. Wewe unamfahamu huyu?
Namfahamu.
Unamfahamu kama nani?
Mpenzi wangu.
Ah, mimi sio mpenzi wake. Ah, mimi sio mpenzi wake.
Wewe ulishaongea, nimekusikiliza vizuri tu. Mwache mwenzio naye azungumze. Tusiingiliane hapa. Sawa sawa?
Sawa.
Wewe toa hilo neno la mpenzi, unamfahamu vipi huyu?
Alikuwa mpenzi wangu.
Alikuwa yani zamani.
Ndio mpenzi wake ama sio jamani.
Jamani.
Alikuwa yani kitambo.
Hey, ni mpenzi wake.
Nyinyi, hemsikiliza. Unajua nimezungumza na Stan. Katika mazungumzo yake anasema wewe kuna picha ambazo unaonekana unakisi na mtu.
Sijakisi na mtu yoyote jamani.
Eti anakataa. Anakataa. Mamdogo sijakuonyesha mimi hizo picha.
Afande nanga moja nikwambie.
Sikutoka ofisini kuja kusikiliza hizi mboyoyo mboyoyo zenu. Sawa sawa. Sija kusikiliza hizi kelele mimi. Nisikilize. Kilichonileta mimi hapa. Kwa nini wewe baada ya mahusiano yenu kuisha umetengeneza jeshi lako sasa? Kwamba wewe umetengeneza watu ambao wanakuwa wanamfuatilia Stan. Kwa nini unatengeneza watu wamfuatilie Stan wa mzuru?
Wamuumize.
Mimi ni mtume mtu amzuru Stan.
Ah.
Mimi naongea na nani? Wewe si ndo Zai?
Namhukumu binti yangu tu.
Wewe kimya.
Nani?
Ndio hivyo.
Yaani mimi ni mzuru huyu?
Ndio umetengeneza watu wanamfuatilia huyu.
Na sababu gani za kumzuru mimi?
Kwa nini unamfanya watu wanamfuatilia huyu?
Ngoja niseme ukweli wangu. Ngoja nikwambie. Huyo mtu anayemsema huyu Stan kwamba mimi nimemtuma aje kumzuru, simjui.
Ila
Leo nilimkuta mamdogo anagombana na huyo mtu. Nilichofanya mimi ni kuingilia tu ule ugomvi. Baada ya hapo tukatoka na mama yangu kwenda kwa Stan. Huyo huyo mtu anayemsema huyo ndo akaja eneo la tukio hapo hapo kwa Stan. Kwa hiyo simjui mimi, labda aseme yeye kwa nini kaja pale kwake.
Sawa sawa sawa. Kwa wewe huyo mtu unamfahamu?
Mimi simjui.
Wewe huyo mtu unamfahamu?
Mimi simjui pia.
Wewe huyo mtu unamfahamu?
Mimi simfahamu.
Ila
Issue iko hivi. Huyo mtu anayemzungumzia huyo ama mnayemsema, leo nimegombana naye mimi. Na nilivyogombana naye wakati tuko kwa Stan, anaonyesha hivyo mavideo yao, si ushenzi wao huo. Yule jamaa akaja pale pale na Stan huyu ndo akamfukuza yule jamaa. Hapo sisi tunamjua tunamjuaje? Ila bahati nzuri wakati nagombana naye, wakati anaondoka, aliondoka na mtu ambaye mimi namfahamu.
Kwa hiyo wewe huyo ambaye anayetengeneza hili zengo humfahamu, si ndio?
Ni kweli ndio.
Ila kuna mtu ameondoka naye sehemu ya tukio ambaye wewe unamfahamu.
Namfahamu tena, namfahamu vizuri tu.
Sawa, limeisha hiyo. Sasa tungeanza na huyo. Twende anakokaa.
Tanzia hapo vipi tena?
Bora tu twende.
Sababu wao.
Mbona kama mnanihukumu mimi?
Kimya.
Bora tu twende baba.
Hao namjua.
Hebu zai twende.
Twende huyo mtu ambaye anapokaa unamfahamu, twende.
Haina shida, twende twende.
Twende.
Mimi nafikiri naogopa. Mimi siogopi.
Jamani, mapenzi mapenzi, nyuma kuna wivu, chuki, umbe ama picha picha. Mapenzi tu unaweza weka chungu cha nyama yakaivisha. Nilivyoivishwa sikutaka kusikia kuambiwa takuna. Wivu na sira vikanipeleka kuya hukumu niloyaona usoni, usoni mwa.